Shambulio la kujitoa mhanga nchini Somalia limesababisha mauaji ya watu 10 huku wengine zaidi ya 20 wakijeruhiwa katika mji mkuu wa nchi hiyo Mogadishu Jumanne Juni tarehe 15. Shambulio hilo bado halijadaiwa na kundi lolote, lakini wapiganaji wa Kiislamu wa Al-Shabab wanashukiwa. Mshambuliaji mmoja wa kujitoa mhanga anadaiwa kuingia katika eneo hilo kama mwajiriwa mpya katika jeshi la Somalia, akafungua mkanda wake wa vilipuzi. Hili ni shambulizi baya zaidi kutokea huko Mogadishu katika miezi 18 baada ya lile lililotokea kwenye kituo cha usalama na kusababisha mauaji ya watu 81. Shambulio hilo linakuja wakati jeshi la Somalia limefanya shambulio kubwa la ushindi katika eneo la kusini mashariki mwa nchi ambalo inasemekana lilisababisha rasmi vifo vya wapiganaji wa Kiislamu wapatao 200. Kwingineko, kiongozi wa Myanmar aliyepinduliwa AungSanSuuKyi amepandishwa kizimbani Jumanne tarehe 15 Juni mwaka 2021 kujibu mashtaka ya uhaini katika mahakama ya jeshi. Kesi hiyo inasikilizwa ikiwa ni miezi 4 tangu serikali yake ilipoondolewa kwenye mapinduzi ya jeshi yaliyoitumbukiza Myanmar katika machafuko. Mahakama pia ilisikiliza ushahidi katika kesi tofauti kwamba kiongozi huyo alikiuka kanuni zilizowekwa kudhibiti kuenea virusi vya korona katika uchaguzi wa mwaka uliopita ambao chama chake cha National League for Democracy NLD kilishinda kwa kishindo. Iwapo atatiwa hatiani, AungSanSuuKyi mwenye umri wa miaka 75 huenda akafungwa jela kwa zaidi ya mwongo mmoja. Rais wa zamani wa Myanmar, zamani ikifahamika kama Burma, Win Myint na Dick Myong On, kiongozi mwandamizi wa chama cha NLD, walifika mahakamani na Suu Kyi kujibu mashtaka ya uhaini. Kesi yao itaendelea kusikilizwa wiki ijayo. Taifa la Myanmar limekumbwa na machafuko, maandamano yakiandaliwa nchini humo kupinga mapinduzi ya jeshi yaliyomng'oa madarakani AungSanSuuKyi, huku watu zaidi ya 1000 wakiripotiwa kufa hadi sasa katika machafuko hayo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.